Mfululizo wa furaha ya Wema Sepetu kupitia video clip chache ambazo amekuwa anaendelea kushare kwenye mitandao zetu za kijamii. Bado tunaendelea nao mtazamaji, popote ambapo wanaitizama Hot Chamber sasa hivi. Lakini pia moja kati ya jambo kubwa ambalo linamfanya Madam Wema Sepetu Tanzania Sweetheart kujisikia furaha basi ni pamoja na Whozu mtu mzima, au vipi bwana? Sasa uko ujumbe pia ambao Wema Sepetu ameshare na sisi mrefu sana akimzungumzia Whozu, but nafikiri kwa hii time matumaini ya Tanzania Sweetheart Wema Sepetu yote yapo kwa mtu mzima Whozu. Na unajua pia Wema bwana amekuwa anatamani sana sasa hivi kupata mtoto. Sasa ni vizuri akijichanganya na mtu ambaye amepata mtoto siku za hivi karibuni, anaitwa Whozu bro, ambaye tayari amethibitisha urijali wake kwa mwanadada anajulikana kama Tunda Cappuccino. Inawezekana Wema Sepetu anaiona ndoto yake kutimia kwa kupitia mtu mzima Whozu. Na hapa katikati pia kumekuwa na story ambazo zipo kwamba inasadikika bwana kwamba madam amefanikiwa kunasa baadhi ya vitu, yani ni kama ujauzito umekubali hivi, that's why ana furaha ya kutosha sasa hivi, na hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imempelekea yeye kuwa kwenye mahusiano na brother yetu wa kuitwa Whozu. Hii hapa ni moja kati ya comment pia ambayo aliweza kushare na sisi Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, baada ya Wema Sepetu kushare na sisi kwamba nina furaha ya kutosha, na baadaye Esma Platnumz akaweza kucomment pale chini akasema najua kwa nini una furaha ya kutosha, ni kwa sababu wewe ni mama kijacho. Sasa hiyo hapo pia ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo iliamsha hisia za watu wengi na kuamini kwamba Wema ni mjamzito. Ebana, penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu imekuwa kama hadithi hivi ya kufikirika, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama baada ya Whozu kuachana na Tunda Cappuccino anaweza kutoka na Wema Sepetu, kwa sababu kitendo cha Whozu pia kutoka na Tunda ilikuwa kama dream hivi. Watu wengi ni kama walikuwa kwenye ndoto. Ukizingatia wakati ambao Whozu ametoka na kuwa fame, baada ya kupata hiyo famous, na baada ya muda mchache akaonekana kuwa kwenye mahusiano na Tunda. Tunda ambaye ametajwa kudeti na wanaume wengi sana, wasanii maarufu kutokea hapa nchini Tanzania. So ni kama Whozu alikuwa amekosea hivi kwa mujibu wa wanadamu, yani kwamba Whozu mbona kama Tunda bwana ametoka na watu wengi sana, hebu kwani usitafute tu mwanamke mwingine? Ukizingatia Whozu pia hakuwa kwenye skendo hizo za kutoka toka na wanawake kiivo, kwa sababu time wakati Whozu anajitafuta pia kwenye mziki, Tunda alikuwa tayari yuko mbali sana. Tunamfahamu kinoma hapa Tanzania. So Whozu baada ya kupata umaarufu akajiingiza kwenye ropenzi. Sasa just imagine kama kwa Tunda alishangaza watu wengi kiasi hicho, kwa Wema ilikuwa ni ndoto kwa watu kiasi gani kuamini kama eti Whozu pamoja na Wema Sepetu wako tena penzini. Sasa hivi moja kati ya story nzuri na moja kati ya kitu ambayo inatufanya sisi tuna enjoy ni mahusiano haya hapa kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Tangu jana wakati Madam anasherehekea birthday yake, tulikuwa tukiendelea kushuhudia matukio mengi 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 sana yakiendelea kutokea, ikiwepo pamoja na hili hapa ambalo leo tena mapema asubuhi Madam ameweza kutupostia hiyo hapo video clip akiwa pamoja na Whozu wakienjoy. Sasa hivi sio siri tena, wanakumbatiana, wana hug, lakini pia kisses kibao zinakuwa zinaendelea mbele ya kadamnasi au vipi? Na nafikiri pia sasa hivi tayari ni couple ambayo imeanza kupata mashabiki wa watu ambao wanaenjoy na hii kitu ambayo inaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, lakini pia haters wapo wa kutosha, watu ambao hawafurahishi na hii kitu ambayo inaendelea. So inawezekana ukawa ni moja pia ya wadau ambao haujafurahishwa na kitu ambayo inaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema. Nakumbuka pia Wema mara ya mwisho aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alitujuza kwamba amechoka kuwa daraja la kuvusha vijana kufikia mafanikio. Yani kuna time alikuwa anatumika kama kiki hivi. Na hapo katikati pia kuna video ambayo ilivuja ya Bob Junior akiwa pamoja na Wema, na Bob pia akatujuza kwamba yuko na kipenzi chake. Nafikiri ni kama jamaa alitupa ndoano kimtindo, lakini madam akachomoa, na baada ya madam kumkataa Bob Junior, so tukaona pia inawezekana kwa Whozu ikawa ni hadithi hivi kwamba haiwezekani bwana, hawezi kuwa kwenye mapenzi. Na kumbuka tulikujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber kwamba penzi jipya sasa hivi la Wema ni pamoja na Whozu, though ilikuwa mapema sana, so watu wakasema labda ni marafiki tu na vitu kama hizo hapo.
Na ndo ule uzungu wa Wema ambao aliuzungumza kwamba huwa unamponza anaufanya pia kwa brother yetu wa kuitwa Whozu, lakini baadaye tukaja kushuhudia kumbe hapana, ni kweli wako kwenye mahusiano. So tunaendelea kuenjoy na hizi hapa clip kwa wale ambao hatuna roho mbaya na penzi ile hapa. Endelea kuitizama HOT. Mimi naitwa Zamba mpaka mide baadaye baadaye sana.